Mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, ni matumaini yangu u mzima wa afya. Tunaambiwa kwamba ustaarabu ni kitu cha bure, ni wewe tu kutambua uko mazingira gani na nini inatakiwa ufanye. Bosi mmoja huko Austria amepandishwa kizimbani kwa kujamba sana ofisini. Mfanyakazi mmoja nchini Austria amemfungulia mashtaka kwenye mahakama ya rufaa ya nchi hiyo akidai kuwa bosi wake alikuwa akimbuguzi ofisini kwa kujamba sana. Awali mahakama moja ya chini ilifikia uamuzi kuwa hakukuwa na bughudha yoyote katika swala hilo, lakini David Hingst anadai kuwa bosi wake wa zamani Greg Short alikuwa akinyanyuka na kumjambia karibu mara 6 kwa siku. Mwaka jana mashtaka dhidi ya kampuni yake ya zamani na kudai dola milioni 1.28 yalitupiliwa mbali na mahakama kuu ya Victoria iliyohukumu kuwa hakukuwa na bughudha. Bwana Hingst mwenye umri wa miaka 56 amedai kuwa mashuzi hayo yamemsababishia msongo mkubwa. Alikuwa akijamba na kwenda zake. Hingst ambaye alikuwa afisa utawala katika mji wa Melbourne ameshtaki kampuni ya Construction Engineering na amekata rufaa kwa maamuzi ambayo yalikuwa yamefanya mwanzo. Hingst anasema, nilikuwa nikikaa kwenye chumba kidogo ambacho hakina madirisha. Alikuwa akiingia na kujamba nyuma yangu kisha kwenda zake. Alikuwa akifanya hivyo mara 5 mpaka 6 kwa siku. Katika kesi ya awali mwaka jana, Bwana Short alidai kuwa hakumbuki kujamba akiwa karibu na Hingst, lakini yawezekana ilitokea mara moja ama mara mbili hivi, yawezekana. Hata hivyo alikanusha kuwa alifanya kitendo hicho kwa madhumuni ya kumkera na kumbughudhi Bwana Hingst. Hingst alikuwa akimuita Short Bwana Mnukaji na alikuwa akipuliza uturi kila aliposogea karibu yake. Kwa mujibu wa mitandao ya Austria, Hingst amedai kuwa tabia ya Short ilikuwa ni sehemu ya mpango wa kumng'oa kazini na muda aliofanya kazi katika Construction Engineering kulimsababishia majeraha ya kiakili. Hingst amesema kesi yake ya kwanza haikuamliwa kwa usawa, jaji alimbagua. Mtazamaji na mfuatiliaji wa HabariKwanza, una maoni gani juu ya swala hili ambalo Bwana Hingst ameamua kulivalia njuga kwamba haiwezekani bosi wake awe anamsumbua ofisini kwa kujamba mara kwa mara? Acha maoni yako hapo chini, lakini kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo hivi sasa ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali tunazokuletea.